Zaidi ya nusu ya wanafunzi wanaotarajiwa kuanza kidato cha kwanza katika shule mbalimbali mkoani Tabora wameripotiwa kushindwa kuhitimu masomo yao kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kupata ujauzito, ndoa za utotoni na mwamko mdogo wa elimu kwa baadhi ya wazazi mkoani humo. Taarifa hiyo imetolewa na wadau wa elimu kwa pamoja na maafisa watendaji wa vijiji na kata katika maeneo mbalimbali mkoani humo, ambapo wamesema tatizo la utoro na mimba kwa wanafunzi wa kike ni miongoni mwa vyanzo vikubwa katika kushuka kwa elimu mkoani Tabora. Nico Mwaibale kutoka Tabora na taarifa zaidi.
Utoro, ujauzito na ndoa za utotoni ni miongoni mwa sababu zinazochangia kushuka kwa elimu katika mkoa wa Tabora, ambao zaidi ya nusu ya wanafunzi wa shule za sekondari hawahudhurii shuleni katika wilaya zote za mkoa wa Tabora. TBC imezungumza na mratibu wa elimu kata ya Shitage wilayani Uyui, Tumkumbe Saidi, na afisa mtendaji wa kata hiyo Adamu Kimulu, ambao wanakiri kuwa utoro ni mkubwa mno.
Upande wa shule ya sekondari mahudhurio yako chini sana. Mfano, wanaoandikishwa kwa mwaka kuingia kidato cha kwanza wanafunzi 80, lakini wanaokuja kumaliza ni wanafunzi 17. Ndoa za utotoni hizi ni nyingi sana, pamoja na mimba.
Watoto asilimia kubwa, karibu nusu yao hawataki kusoma shule. Lakini nikajiuliza kwenye tatizo kama la utoro, kwa nini watoto wote, labda umewaita watoto 30, watoto 25 wanasema hatutaki kusoma shule, na wazazi wao wanakubaliana na hiyo hali, wakati bado wanaendelea kuishi nao.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Upuge Salvatori Gwemela anasema amewafukuza shule wanafunzi 24 baada ya kubainika wajawazito, huku mkuu wa shule ya sekondari ya Ikongolo wilayani Uyui William Shewere akisisitiza ujenzi wa mabweni katika shule zao ili kupunguza mimba na utoro.
Kulea watoto wanaendelea kupeana mimba, mimba, mimba.
Haja ya kuwa na hosteli kwa ajili ya kuokoa vijana wetu ambao wanapotea wengi kwa utoro na hasa kutokana na umbali.
Afisa elimu wa mkoa wa Tabora Juma Muhina amekiri kuwepo kwa utoro mkubwa na kuelezea mikakati ya serikali ya mkoa ya kukomesha hali hiyo.
Kweli katika mkoa wa Tabora hali ya utoro kwa wanafunzi ipo, na si kwa wanafunzi wa shule za sekondari tu, bali hata shule za msingi utoro huo upo. Tunahimiza uongozi pia wa wilaya, uongozi wa halmashauri kuhakikisha kwamba ile sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 78 na rekebisho lake namba 10 la mwaka 95 inafanyiwa kazi ipasavyo. Sheria hii inahimiza mtoto anapoandikishwa shule anamaliza shule, na yeyote atakayehusika kumzuia mtoto kumaliza elimu ya msingi au elimu ya sekondari anapaswa kuchukuliwa hatua ipasavyo kulingana na sheria hiyo.
Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Alimasi Maige amesema atahakikisha watu wote wanaowapa ujauzito au kuoa wanafunzi katika jimbo lake wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Mimi nitagharamia kesi zote za watoto kuachishwa shule kwa sababu ya kuolewa. Ni moja ya jambo baya limetuharibia sana sana wasichana wetu.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.